Nimejumuika hapa kuja kuwaona wadogo zangu, naweza nikasema. Kwa hiyo nimekuja na wenzangu, lakini pia ni kwa sababu ya project ambayo nimelaunch ambayo inalenga hasa hasa kwa sasa inalenga watu wenye saratani. Tumeanza na watoto kwa sababu wao ndio wahusika wakuu.
Ni daktari vile vile nahusika katika swala zima la elimu kwa jamii. Nelly ameweza kuanzisha hii project yake ambayo itakuwa inawasaidia sio leo tu, ataendelea kuja mara kwa mara kuhakikisha kwamba anawasaidia hawa watoto, kwa sababu kama unavyojua kwamba si kila kitu tunaiachia serikali. Hawa watoto wanahitaji kula, hawa watoto wanahitaji kuvaa, hawa watoto wanahitaji juisi kila siku zaidi ya lita 40 kuweza kuwasaidia, kwa sababu kama unajua kwamba watoto hawa wanapokea hizi chemotherapy, na hii chemotherapy kwa ajili ya matibabu yao ina nguvu sana. Kwa hiyo wanahitaji kula vyakula ambavyo vitawasaidia wao kupata virutubisho ili kusudi kuweza kukabiliana na swala zima la chemotherapy. Kuna watu wamekuwa na dhana potofu wakiamini kwamba mtu yeyote anaumwa kansa basi moja kwa moja huyo anasubiria kufa. La hasha, si kila kansa mtu anaweza akapoteza uhai wake. Na niweze tu sema kwamba kuna kansa ambazo zinatibika kwa 100% kwa sababu kuna watoto wengine walikuja hapo wakiwa na hali mbaya zaidi, lakini kwa ushirikiano wa madaktari na hiki kituo wameweza kupata tiba na mpaka sasa hivi wengine wako wanaendelea na masomo yao. Lakini vile vile labda tu kuweza kuwakumbusha kwamba si yani ile dhana ya kusema kansa haitibiki si kweli, kwa sababu kansa unapoiwahi mapema inatibika kwa haraka na mtu anaweza akaendelea na maisha yake.
I'm Matilda. I'm speaking on the behalf of Marcelina team. I would just congrats Nelly Kazikali for what she's doing, because I think it's a great help for the kids, and I'm happy for contributing to that event and make the kids happy for at least one day and maybe help them for a couple of months ahead. I hope so. I would like also to thank the Dax Pandia who also contribute to help to this event. And yeah, thank you very much to be here, for everybody to be here and to make this event happen.
Kwa majina naitwa Sofia Bianaku. Naomba nitoe siri yangu kwa leo kwamba kufika hapa, kwanza naweza kusema kwamba labda mimi nafanya kazi kwenye hospitali, huu ni mwaka karibu wa 5 wa 6, lakini huwa sinaga ujasiri kabisa wa kuweza kuja kuwatembelea watoto ambao wana matatizo kama ya kansa. Ni sio kama sina uwezo, labda sina miguu ya kuja kuwaona, lakini sinaga ujasiri kwa sababu nakuwa napata hofu na uoga wa kuona watoto ambao wanaumwa na matatizo haya. Kwa hiyo Nelly aliponikaribisha siku ya kwanza nikasema hivi, Nelly ana uhakika kwamba mimi natakiwa niende? Kwa hiyo nikamwambia kwamba naomba unipigie Alhamis alafu nitaconfirm. Lakini nia yangu ilikuwa ni kwamba nikatae kuja, niseme kwamba labda nimesafiri au kitu kama hicho. Lakini kwamba tu huwa nina uoga mkubwa sana kuwa karibu na watoto ambao wanakuwa wanaumwa.
Nimekuja hapa kwa ukaribisho maalum kutoka kwa Nelly Kazikazi. Nampongeza sana kwa ajili ya kutambua uwepo wetu kama wana TFS kwa kazi nzuri tunayoifanya ya kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Naweza kidogo nikatoa sababu kwa nini sisi tunasema Tanzania ya kijani. Tanzania ya kijani ni idea ambayo imetolewa na serikali kupitia wakala wa huduma za misitu kwamba tuweze kuboresha mazingira yetu. Huu mti unaweza kufaa pia kwa, ni mti wa asili, lakini pia ni mti ambao umeonekana kwa kutokana na uwezo wake wa kuabsorb carbon dioxide au hewa chafu na kuweza kuruhusu hewa ya oxygen, hewa safi kwa mwanadamu. Inaweza pia ikaoteshwa katika makazi ya watu na ina uwezo wa kudumu kwa miaka mingi inayozidi zaidi ya 30.
Napanda huu mti kwa ajili ya wadogo zangu, kwa ajili ya kivuli, kwa sababu naamini nimeshakuwa part ya familia yao, lakini pia kwa kuwawakilisha.
Hilo karatasi unashika pande zote mbili, unachomoa mti mpaka hapa umehamishwa bila kujua kwamba umehamishwa. Kwa hiyo mizizi itaendelea kwamba iko pale pale.